Utakubaliana na ukweli kwamba katika maisha ya sasa mitandao ya kijamii imekuwa ni rafiki mkubwa wa watu wengi, hasa wale ambao wanatumia smartphones. Lakini kitu ambacho baadhi yetu hatukijui ni kwamba simu hizi wakati mwingine zinatuingiza kwenye shimo la umaskini bila kujua, na hii inatokana na matumizi makubwa ya fedha kwenye kununua bando kila kukicha, tena wakati mwingine kwa ajili ya kuangalia na kusikiliza mambo ya kipuuzi. Nikuweke wazi tu wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa kwamba wapo ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana na matumizi mazuri ya mitandao hii ya kijamii, lakini kuna ambao wanatumia fedha nyingi kuweka bando kisha mwisho wa siku wanaishia kuangalia umbea, video za ngono na mambo mengine yasiyo na msingi. Kuna watu huko mtaani ambao wakikosa bando wanaumwa, wanahaha kabisa. Yaani mtu anaona ni bora akose pesa ya chakula lakini asikose pesa ya bando. Hivi hujastukia kwamba vimizinga vya jerojero, bukubuku siku hizi vimekuwa vingi? Ni kwa sababu ya hii mitandao ya kijamii. Mbaya zaidi, mtu ambaye ni mtumwa wa mitandao ya kijamii akiwa na kishilingi 5,000 chake kwenye simu, si ajabu kikaishia kwenye kununulia bando tena kwa siku moja tu. Na hii mara nyingi ni kwa wale ambao hawako bize na hawawezi kujua hata bando inavyokatika kutokana na jinsi mitandao hii ya kijamii ilivyo na vitu vya kutamanisha kuangalia. Ukifungua video hii ikiisha, utaona nyingine, utafungua, bando linaisha tu na wala hushtuki. Uliweka bando ya 2000, ghafla limekatika tena. Wakati mwingine ukitazama ka video katamu ile mbaya, fasta unaingia kwenye simu na kuunga bando lingine, mara 5000 imeisha na umeishia kucheka na kupata umbea wa mjini. Hiyo ni kwa siku moja tu. Sasa jiulize, kwa mtu wa design hiyo kwa mwezi anaweza kutumia shilingi ngapi? Kibaya zaidi ni kwamba pesa ya bando inavyotumika wala huwezi kushtuka, hasa wale wa kujiunga vifurushi vya jerojero au bukubuku. Ukimuuliza kwa siku umetumia shilingi ngapi kwenye kununulia bando, hawezi kujua. Lakini ingekuwa kila siku unaletewa message ya kuonyesha umetumia bando kiasi gani, mbona hakuna ambaye angeamini? Yote kwa yote ni kusanua tu kwamba matumizi ya ovyo ya bando ni sababu ya kukufanya uendelee kuwa kwenye umaskini. Kuwa makini sana na kila shilingi yako. Umbea kwenye mitandao haujawahi kuisha. Video nzuri kwenye mitandao hazijawahi kukosekana. Ni wewe tu kujiwekea mipaka kwa siku utumie bando la kiasi gani na kwa ajili ya kuangalia na kusikiliza nini, na ukajidhibiti. Acha kushawishika kufungua fungua links ambazo ndani ya dakika chache bando imeisha. Hivi hujawahi kuona mtu amejiunga kifurushi cha wiki nzima lakini kikaisha kwa siku moja tu? Kwa kifupi, mitandao ya kijamii haina adabu. Walioiweka wanajua kututekenya ili tutoe pesa zetu ambazo huenda tungezitumia kwenye mambo ya msingi kabisa. Zinduka sasa na Sheko TV. Mimi ni Amran Shekoloa.